Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Ndio mtazamaji wa Firdaus TV, kama unavyoona ni mzee ambaye takriban miaka 10 hakuwahi kutembea, na leo hii tulishuhudia kwamba kama unavyomuona hivi anatembea, na alikuja siku ya jana, kila mtu alimuona jinsi alikuja na mti. Nadhani ulishika mti mzee wangu.
Sana.
Unakwenda kwa jina gani?
Nimekuja kutokana na nini, kiuno kinakufa ganzi, tumbo nzito, mikono inakufa ganzi na miguu.
Ndio.
Ndo tatizo langu baba, nilikuja nayo.
Ndio tatizo lako ulikuja nayo.
Nilikuja nalo baba.
Sasa tuwatazame watu ambao wanakutazama sasa hivi, Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, wangependa kujua rasmi wewe unaitwa jina gani?
Mimi naitwa Athumani Arfan Jongoromeza.
Una muda gani tangu upate hayo maradhi ya kutotembea na kiuno kufa ganzi na miguu kuwa mizito kutembea?
Sasa hivi nina mwezi na nusu.
Mwezi na nusu.
Baba.
Na lakini jana umekuja, ulikuja tulikuona ulishika mti wakati unakuja.
Jana nimekuja kushika mti. Hakika kwa jana pale nilipopata kupata huduma, nashukuru sana wakubwa zangu, na nilitembea mpaka nyumbani bila ya fimbo.
Na ulitembea mpaka nyumbani.
Na leo nimerudi tena kuja kufanya, nashukuru wazee zangu, nashukuru Mwenyezi Mungu anjalieni kwa shughuli yetu baba.
Hamna mtu yote aliyekupanga kwamba bwana nenda hivi, nenda hivi, fanya hivi.
Hakuna.
Hakuna mtu yote aliyekupanga.
Ila nashukuru mwanangu ndiye aliniambia, we baba unapata shida, mbona nikupeleke kwa mashehe baba akusaidie.
Kwa Sheikh Firdaus. Na umeona kidogo msaada na haujaharamia chochote.
Naona baba, naona baba.
Hamna gharama yote ulioitoa.
Gharama yote yeye kijana wangu ndo anayejua.
Ndio anaijua. Sasa unawaambiaje watu ambao wanahisi kwamba Sheikh Firdaus hafanyi kweli, hali ya kuwa wewe amekufanyia kweli mpaka sasa hivi unatembea bila gongo?
Mimi nashukuru sana, anasema kama yeye hafanyi lolote basi Mungu mwenyewe ndo anajua, lakini mimi najua iko fresh. Nafanya ya.
Uko fresh na unatembea bila gongo sasa hivi. Gongo lako umeliacha au umekuja nalo?
Natembea. Nimeliacha kule.
Umeliacha. Kwa hiyo gongo sasa hivi basi.
Gongo tena itakuwa basi, najua nanisaidia wazee, basi niendelee usalama.
Gongo sasa hivi?
Naliacha.
Gongo sasa hivi unaliacha na ulitaki tena kulirejea.
Sitaki kulegea tena.
Shukrani zako kwa Sheikh Firdaus zikoje?
Iko shwari. Sasa mimi na mtoto, mimi kwanza naweza kusema shukrani sana, Mwenyezi Mungu amjalie na kunihudumia mpaka sasa hivi hapa, na kijana wangu naye alinipeleka hapa mwanangu, nashukuru Mungu amsaidie tuwe vema kabisa hapa.
Ukiwa na imani inawezekana.
Imani iwe ipo sasa, bila imani hapo utafanya kazi mkubwa wangu.
Kwa ulikuja hapa kwa imani kwamba nitapona.
Nakuja kwa imani, najua nitapona.
Basi hongera sana. Na watu wengi walishangaa kuona kwamba ulikuja huwezi kutembea, umeshika fimbo, hali ya kuwa sasa hivi unatembea mwenyewe na unasimama kama hivyo.
Mimi nashukuru sana kwa kuja, nimekuja na mti na mpaka sasa hivi mti nimeuacha. Mimi nashukuru shehe zangu mnanisaidia, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu atusaidie. Muendelee na vita kama hivi baba.
Basi shukrani sana. Na kutokea Firdaus TV wanahitaji baadhi ya watazamaji walikuwa wanataka utembee kidogo waone kweli yaliyomo yamo. Tembea kidogo mzee wangu, ifuate, fuata, fuata, fuata huyu. Kama ilivyo ada, kama unavyoona, huyo ni mzee ambaye ameteseka, anakwambia ana mwaka mmoja na nusu ameteseka. Siku ya jana amekuja, amepata dua kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus na amepata mambo makubwa, amepata mambo mazito na maajabu kama unavyoona, anatembea kifua mbele kama kijana wa miaka 18. Leo unamuona na nguvu zake kubwa kabisa kutokea kwa Sheikh Sharif Firdaus. Ukiamini inawezekana, ukipata imani inawezekana. Haya yote kutokea unapata Firdaus TV pekee. Update zote unapata kutokea Firdaus TV pekee. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari. Pia usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment. Wabillahi taufiki, asante sana. Katika viwanja vya Mtipesa hapa maeneo ya Kiwalani tupo katika ziara ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ambaye anafanya mambo makubwa sana, maajabu makubwa sana. Na ndio maana unaona kila siku watu wanazidi kuongezeka, wanazidi kumiminika. Na mbele yangu ninaye mzee wangu hapa. Mzee, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Naona umefika leo mapema kabisa.
Bwana, haki jana tuliambiwa tuwai tuje na
Na jana umeambiwa umewahi na hatimaye leo umewahi.
sawa kabisa.
Kipi kimekufanya uwahi mapema namna hii?
Kusikiliza dua Mwenyezi Mungu.
Kusikiza dua.
Mwenyezi Mungu. Watu wengine tuna matatizo, inabidi lazima tuje tusikilize hizi dua, zinaweza kufanyia wepesi.
Na siku ya 8 leo tumeona Sheikh Sharif Firdaus ilibidi aondoke siku ya 5 tu, lakini amesema kutokana na matatizo mazito kuwahi kutokea maeneo haya ameona bora aendelee kuwepo hapa na kuwasaidia baadhi ya watu. Unalionaje?
Naliona zuri kabisa.
Unaona vizuri zaidi. Wewe umekuja kwa zito lipi ambalo lililokukumba ukasema mimi nakwenda pale kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Sawa. Bana, mimi 2020 nimenunua nyumba hapa.
2020.
Baada ya kuhamia mwezi wa 10, mwezi wa 11 mwanangu akaanza kuumwa ugonjwa kuchanganyikiwa mpaka leo. Ila kidogo ametulia, lakini bado hajawa sawa kama zamani.
Na huyo mwanao ambaye aliyechanganyikiwa yupo hapa, amekuja naye?
Hapana, yupo pale nyumbani, wa kiume.
Wa kike wa kiume? Wa kiume. Wewe kwa fikra zako labda unaweza ukahisi ni mambo ya kibinadamu au ni mambo ya aina gani?
Bwana, naona mimi namshtakia, lakini mambo ya kibinadamu.
Ni mambo ya kibinadamu.
Mpaka nikaona hii nyumba nilinunua imekuwa mbaya nini. Sasa mpaka leo nahangaika, ndio maana mimi na mke wangu tu hapa tunajaribu kufuatilia mambo ya dua.
Wewe ni baba upo hapa na mama yupo hapa.
Yupo
Yote ya kwa kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili at least mtoto apate nafuu.
kumshtakia nafuu.
Basi shukrani sana. Na leo siku ya 8 alitoa mafuta, alitoa baadhi ya vitu. Kuna chochote kitu ambacho uliwahi kuchukua?
Mimi mafuta na nini sikuwahi kuchukua kufuatana na ukame wa hela.
Ndio. Ndio, ndio.
Ila leo nilikuja na 2000, jana nilichukua bahasha.
Ndio, ndio.
Bahati mbaya bahasha limepotea kwa tatanishi.
Ndio, ndio, ndio.
Nikabidi nilete, nimewakilisha pale.
Okay. Basi sawa, shukrani.
Na mambo yangu yote nimeandika mle.
Tunasema ukiwa na imani inawezekana. Ukiamini inawezekana. Na Sheikh Sharif Firdaus anasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Inawezekana. Sawa kabisa.
Basi shukrani sana mzee wangu, na mambo mazuri yanakuja, naendelea kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kitu unachokiona kiko tofauti.
Sawa kabisa.
Asante sana.
Haya bwana.
Sawa, tunaendelea na kuzungumza na baadhi ya watu, baadhi ya waumini ambao walikuja maeneo haya. Tupo na dada yetu hapa ambaye naye amekuja hapa kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huenda kuna yalomsibu, huenda kuna yalomkuta, au huenda kuna mambo hayajakaa sawa na anahitaji yawe sawa. Hii ni Firdaus TV kutokea hapa maeneo ya Kiwalani Mtipesa. Salamu alaikum dada.
Waalaikum salam.
Mzima kabisa?
Mzima.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Na tumeona umekuja leo hapa. Upo tangu siku ya kwanza au ni leo pekee yako umefika?
Na kama siku 3 au 4.
Una kama siku 3 au 4. Siku ya kwanza ulipofika ukasema kesho nitakuja tena. Kitu gani kilichokuvutia ukasema kesho lazima nije tena?
Dua na wale wote wenye matatizo naona kama wanakombolewa.
Wale wote wenye matatizo unaona kama wanakombolewa. Wewe umekuja kwa lipi au umekuja kusikiliza dua na mambo mengine?
Wanakombolewa. Dua na mambo mengine
Kwako wewe kuna lilokusibu lolote ukasema mimi nakwenda kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala pale katika ile kongamano la Sheikh Sharif Firdaus?
lipo.
Kama lipi?
Yaani kwa mfano sisi wengine wenye matatizo, kwa mfano mashetani, dua mbaya, ndoto.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunapokuja hapa kidogo tunaupata ule uzima na tunaona kabisa tunafanikiwa.
Unaona kabisa unafanikiwa.
Tunafanikiwa na sio uongo, ni maajabu ya Mungu aliopewa Sheikh Firdaus Sharifu, na kweli watu wanafunguliwa na wanafanikiwa, na tumeona kwa macho yetu.
Alitoa mafuta, akaja akasema mje na michanga, akaja akasema mje na mimbazi. Tumeona watu wengi wamefanya hivyo.
Na tumeona maajabu ya mbaazi kwa jana.
Wewe maajabu ya mbaazi mmeona.
Tumeyaona.
Ukiamini inawezekana.
Inawezekana.
Sawa. Kwa upande wako wewe ulichukua chochote kitu ambacho Sheikh Sharifu alikuja nacho, kwa maana ya labda mafuta, maji au chochote kitu?
Nimechukua bahasha, nimechukua na
Na umeandika matatizo yako, ambapo leo ndo umeleta rasmi.
nimeandika matatizo yangu. Ndio nimeleta rasmi leo.
Umeleta rasmi leo. Umeelewa?
Hapana.
Hapana, hujaelewa. Lakini unataraji au unasoma?
Ndio. Nataraji kuolewa.
Unataraji. Basi inshallah Allah akufanyie wepesi.
Na imani nitafunguliwa.
Haya, ana imani atafunguliwa. Dadangu mpendwa kabisa kutokea hapa ni muumini wa dini ya Kiislamu, ambapo amekuja kumlalamikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Sheikh Sharif Firdaus ambaye amekuja kufanya makubwa eneo hili la Mtipesa. Nipo na dadangu mwingine naye amekuja pia eneo hili kuangalia au kuhudhuria katika kongamano la Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, ambapo anafanya mambo makubwa sana eneo hili. Leo ni siku ya 8, lakini watu tumeona wanazidi kumiminika, wanazidi kuingia maeneo haya maelfu kwa maelfu. Dada yangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Siku ya 8 leo kwako wewe ni siku ya ngapi hapa?
Mimi siku ya pili.
Siku ya pili.
Siku ya kwanza nilikuja tu, kuna ndugu yangu nilikuja kumtembelea, nikawa nimeona kuna muhadhara.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Kinondoni.
Kinondoni. Na leo umekuja kwa ndugu yako au umekuja tu kwenye kutoka Kinondoni?
Nimekuja kwenye muhadhara.
Mashaallah. Kilichokuvutia mpaka ukasema leo nitakwenda kwa sababu siku ya kwanza nilikwenda niliona hichi na hichi ni kitu gani?
Mawaidha yake tu, yani sijui nisemaje. Nimevutiwa na mawaidha yake na jinsi mwenyewe anavyodua nini.
Watu
Watu wanafunguliwa, ndio kilichonileta, kwa sababu mimi na mtoto wangu mwenyewe naye ana matatizo.
Na matatizo.
Kwa hiyo nikasema ngoja leo nije.
Umekuja mwenyewe, umekuja na mwanao?
Mwanangu sijamchukua, alikuwa kaenda shule, kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nije mwenyewe.
Lakini umekuja kusemea matatizo yako.
Kisha nitakuja kumsemea matatizo yake ya.
Basi inshallah yatakuwa vizuri na yatakuwa mazuri, na endelea pia kufuatilia katika mitandao yetu ya Firdaus TV, utaona mengi mengi na mengi zaidi. Na unajua Sheikh Sharif Firdaus labda wapi anapatikana?
Shukrani. Hapana, sifahamu.
Haufahamu, lakini unatamani ufahamu anapopatikana.
Natamani nifahamu anapopatikana.
Sawa, Sheikh Sharif Firdaus anapatikana pale Kongowe kwa Mkorea, na inshallah unakaribishwa sana.
Okay, inshallah. Shukrani.
Basi inshallah, hii ni Firdaus TV kutokea maeneo haya ya kwa Mkorea hapa. Hii ni Firdaus TV kutokea maeneo haya ya Kiwalani Mtipesa, viwanja vya Mtipesa Kiwalani hapa, ambapo tunaongea na watu wawili watatu waliohudhuria hapa. Na leo kama ilivyo ada na kama unavyoona ni siku ya nguo nyeupe, watu wamevaa nguo nyeupe, maana yake wamekuja kukombolewa. Ni Alhamisi ya nguo nyeupe, Alhamisi ya dua nzuri, dua mubashara kabisa. Sasa tunaendelea kuongea bado na baadhi ya watu wawili watatu ambao wapo maeneo haya kutokea Firdaus TV. Asante.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.